Kiongozi Kaburu, wito wako sasa, maanake wewe ni mwanachama mzoefu, lakini pia ulikuwa kiongozi
Wito wowote, wito na kauli yoyote kwa wanachama inatakiwa tolewe na viongozi. Mimi si kiongozi, kwa hiyo sina mandate yote kusemea uongozi.
kama senior.
Nasema hivi, mimi ni shabiki, nimekuja kama shabiki wa Simba. Msinilazimishe niongee kitu ambacho sina ruhusa nacho au sikifahamu.
Kuna chochote?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tumepata draw, tunamshukuru Mungu basi.
Ndio. Tunaweza kusema kwa mwenendo huu labda Simba katika safari ile ya ubingwa labda.
Kusema chochote juu ya hicho mimi siwezi kusema. Kwa sababu mimi si mwanachama, mimi si nini? Mimi sio kiongozi wala sio mtu wa ufundi. Kwa hiyo siwezi kuongelea masuala ya ufundi wala siwezi kuongelea masuala ya klabu. Mimi si kiongozi. Nimekuja kama shabiki, nimeangalia mchezo, tumepata draw, tunamshukuru Mungu.
Shukrani sana.
Sawa jamani? Naomba mnataka niongee kitu ambacho mimi yani sina ruhusa nacho.
Mbona kama una jambo la kuzungumza hivi?
Au usiseme mbona. Mbona ndiyo ugomvi? Mbona ni ugomvi, unataka kuongea ugomvi?
Ndio. Kama una kitu hivi.
Jamani, mimi nimekuja kama mwanachama na shabiki. Nimeangalia mchezo. Nimefurahishwa na timu yangu imecheza, hatukushinda, tumepata draw, tunamshukuru Mungu. Draw ni sehemu ya mchezo. Masuala mengine yote labda waongee wachambuzi au waongee viongozi. Mimi siwezi kuongea chochote. Wajibu wangu mimi kama shabiki ni kuja kuangalia timu uwanjani, na nitakuja kila mechi. Na kila mechi nakuja. Asante.
Kaka, mambo vipi?
Safi.
Unazungumziaje mchezo wako wa leo na Namungo?
Mchezo unazidi kuwa mgumu kwetu, mambo yanazidi kuwa mabaya toka kwenye goli 5 mpaka leo tunaenda kutoa suluhu, tena suluhu yenyewe papatu papatu, suluhu yenyewe mpaka sisi papatu papatu tunarudisha goli, wenzetu wametutangulia kupata goli. Sisi wakucheza kiwango cha chini kama hivi kweli? Simba tunaonekana sisi kama ndio Namungo, Simba na Namungo ndio Simba. Mambo gani kama hayo eh? Kama uongozi unakuwa mbovu, sisi tuna haki ya kuongea kwa sababu na sisi wenyewe inatuuma.
Katika mchezo huo
Inatuuma.
changamoto inaonekana ipi katika mchezo?
Changamoto ni uongozi wenyewe wakae waangalie shida ni nini. Umeona shida ni nini? Kwa nini timu inaluzi kiasi hichi? Kuna shida gani hapa mpaka timu inaluzi, inapoteza mchezo? Huu mchezo tumepoteza. Huwezi kusema kwamba huu mchezo kutoa suluhu tumeangusha pointi ngapi? Pointi 2. Eh? Sisi tukiongea viongozi wanasema nyinyi mnaongea, huyu hajachaguliwa kwa media. Sawa, hajachaguliwa kwa media tunasema sawa. Lakini sasa mjue ya kwamba na sisi kama mashabiki wa Simba roho inatuuma, roho inatuuma, ndio maana na sisi tunasema kwamba watu waache kwanza, watu waache kwanza kidogo jamani. Watu waache kwanza.
Wewe unauambia nini uongozi wa klabu ya Simba?
Mimi nasema hivi, uongozi wajiuzulu, wajiuzulu. Kwani pale kuna nini? Kama kuna mtu kamweka pale, basi amtoe. Kama unaona sisi hatutaki kumtetea mtu yoyote ambaye tunajua kabisa kwamba anatuumizia timu yetu. Hii timu ya Simba ni timu kubwa, inaua mioyo ya watu. Mioyo ya watu wana Simba wako hapa kwa ajili ya Simba. Tunaumia sisi. Wengine wanaingia humu uwanja, wanaingia bure, hawalipi, wanaenda kupewa jezi bure, lakini sisi wenyewe ambao tunalipa viingilio tunaumia, tunaumia sana. Tunanunua jezi, tunalipa viingilio, tunaumia. Kwa hiyo tunaambia jamani, mtuangalie viongozi, Mangungu mtuangalie. Sisi
Je, ujio wa makocha wapya walioingia,
Try again, mwambie akafanye biashara nyingine. Sema tu mwambie akafanye biashara nyingine.
naam.
unazungumziaje ubora wa makocha walioingia?
Hapa hata tumlete kocha kutoka wapi kama maelewano kwenye uongozi hamna? Hata tumlete nani kama uongozi hamjaelewana nyinyi kama viongozi wakubwa wa Simba, kama hamjaelewana nyinyi wenyewe hamwezi kwenda popote, hamtaweza kufanya chochote hata mlete kocha gani. Matola asingeweza. Matola ni kocha mzuri sana, amesha kuhudumu Simba Sports Club, lakini leo hii huwezi kumbebesha Matola mzigo kwa sababu katoa suluhu, kaikuta timu iko imetoka kwenye stress kubwa, ametoka kufunga goli 5. Sasa viongozi wenyewe kwa wenyewe wanatupiana madongo. Sasa kama nyinyi viongozi mnatupiana madongo na sisi ambao ni mashabiki tufanyeje? Nyinyi kama inawezekana, nyinyi acheni ngazi basi. Mangungu na mwenzake mwachie ngazi.
Asante sana.
Tuzidi kusonga mbele kwa timu.
Leo Aishi Manula hayupo, amedaka Ayoub Lakred.
Kwenye michezo iliyopita goalkeeper alikuwa anatumika ni Ali Salim, ukiacha unadhani Simba inahitaji kuongeza goalkeeper mwingine tunapoenda kwenye dirisha dogo, ama hawa magolikipa watatu wanatosha?
Tunao magolikipa wengi sana. Yaani kikubwa ni makocha tu wa kuweza kuseti makipa yetu. Makipa tunao wengi afu wote ni wazuri.
Lakini mbona kila goalkeeper anayepata nafasi anaonyesha kuwa na makosa mengi sana?
Makosa ya kipa yanaanzishwa na mabeki. Kwa hiyo mabeki wakionyesha makosa kidogo lazima makosa kwa makipa atokee. Ole ni ole tumeona kama kilichotokea, kipa kaonyesha makosa na mabeki wameonyesha makosa. Timu yetu tangu ianze tunaruhusu tu magoli kama ndio hivyo. Awali ya yote natakiwa sote tukae chini tuombe Mungu, tuende kwa Mwamposa, sote wana mashabiki wa Simba tukaombewe. Ndio kilichobakia.
Lakini ligi kipindi inaanza mlikuwa mnasema mna Wall of Jericho, yani ukuta wa Yeriko ambao upitiki na kila mtu. Leo hii tena amekuwa mambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kwenda kwa Mwamposa.
Ukuta ulikuwepo ndio huo ukuta, lakini cha msingi ninachojua mimi tumekosa mabeki, tumekosa na makocha na tumekosa na uongozi mzuri.
Mmekosaje mabeki na makocha kati mlikuwa na makocha na leo mna Daniel Cadena ambaye yuko pale, Matola yuko pale kwenye bench.
Wale ndio wamekuja kukutana na kikosi sasa hivi. Wamekutana na kikosi cha sasa hivi, hatuwezi kuwalaumu wale kwa sababu wao ndio watakao wakae chini watengeneze kikosi. Kama wataweza sawa, wakishindwa tunabidi tena tutafute watu wengine, watu sahihi ambao wakuweza kutengeneza kikosi cha Simba. Simba sio hii, Simba tutarajii kuwa hapa. Simba sio wale wa kutafuta draw. Simba ni klabu ambayo tunatakiwa tutafute ushindi masaa yote. Simba tunategemea kufika mbali. Sio hapa tunapofikiria. Unajua si mashabiki wengi ndio tunaumia mtaani kwetu huko, tukipita tunapata tabu, tunateseka. Lakini tumuombe Mungu kama ninavyozidi kusema, tumuombe Mungu. Ubingwa safarini wa kuomba Mungu tena, sio ubingwa wa kusema tunautafuta tutapata ubingwa. Ni wa kumuomba Mungu.
Sasa mtamuomba Mungu mpaka lini wakati mechi ndio zinaendelea kuchezwa hivi?
Mpaka hapa tulipo bado hatujapoteza, unajua. Tuna mtani akiendelea kushinda atakuwa katuacha pointi 4 tu. Lakini ni kuendelea kushinda, sina bidi tumuombee mtani apoteze, lakini mtani akikaza akishinda michezo yote tayari yeye ni bingwa, lakini akishapoteza tu tunaweza tukapambana naye.
Bana baba na mwana, kafara imeshatolewa, imeondoka, lakini bado matokeo hayaridhishi. Kwa maendeleo haya unaona ubingwa kweli msimu?
Kwa kweli sidhani ubingwa hatuwezi tukachukua kwa staili hii, kwa sababu mpaka sasa hivi tushapoteana. Yaani mpaka dakika hii tushapoteana.
Lakini kipindi msimu unaanza hapa mlikuwa mkijinasibu tena, wewe mwenyewe ulikuwa unatamba msimu huu Yanga achomoki, atakayekuja mbele yetu shwa kibra tu. Mambo yameanza kuwa magumu, umekuwa mdogo kabisa, umekuwa mpole, yani kama vile unaumwa.
Ya, nimeheshimu kauli na siku zote mimi ni mshabiki, lazima niongee kile kitu ambacho nakiona. Kwa kweli mpaka dakika hii ubingwa hatuwezi tukachukua kwa sababu mpaka sasa hivi tushapoteana. Kwa sio wachezaji, sio viongozi, sio mashabiki. Sasa hivi kuna yani tuseme kuna ugomvi mkubwa baina ya mashabiki, wachezaji, sisi wenyewe tushavurugana yani.
Nani apewe lawama sasa kwa hichi ambacho kinaendelea hivi sasa?
Kwangu mimi naamini 90% huenda uongozi unatuangusha zaidi kuliko wachezaji.
Kwa nini uongozi na si wachezaji? Kwa sababu viongozi hawachezi uwanjani mule.
Kwa sababu uongozi wa Simba umefanya usajili wa wachezaji wazuri na tumewaona. Lakini leo hii inaonekana wachezaji kwamba ni wavivu, hawajitumi. Sasa ni kitu ambacho kimekuja kutokea. Kwa hiyo hatuwezi kujua wachezaji na uongozi. Mimi naamini sana uongozi ndio una makosa zaidi kuliko wachezaji.
Shida ilikuwa ni Robertinho, nadhani labda kuondoka kwake pengine panaweza pakasaidia mkawa bora zaidi.
Kwangu mimi kama shabiki wa Simba sijapenda taarifa ya Robertinho. Nilipenda labda ningesikia labda Mangungu au Terageni ameachia ngazi. Mimi leo hii ningekesha baa tu.
Yaani unge?
Ningekesha baa.
Kwa nini Mangungu na Taragini wakiachia ngazi unakesha baa wewe?
Kwa sababu ndani ya uongozi wao Simba Sports hatujafanya vizuri. Hata wewe mwenyewe nadhani unaona huu msimu tunaenda ni watatu. Simba hatujafanya vizuri. Sasa nani wa kulaumiwa kama sio kiongozi mkubwa?
Kwenye mchezo wa leo pengo la Kibu Denis pengine linaweza kuwa limewagharimu kuwashinda kuwafunga hawa Namungo.
Sijaliona pengo la Kibu Denis. Angalia mchezaji kama Chilunda amecheza vizuri. Mimi Kibu Denis kwangu no doubt, sina shaka, lakini uongozi mimi ndo naulaumu.
Unadhani itaichukua muda gani Simba kukaa sawa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida?
Simba kukaa sawa.